Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Kwanza kabisa napenda ama naomba niwatakie wanafamilia wote wa Habari Kiganjani kutokea katika pande zote za dunia heri ya mwaka mpya. Rasmi sasa tunauaga mwaka huu wa 2024 na tunaingia mwaka wa 2025. Popote pale ulipo, hakikisha kwamba unaitumia japo sekunde moja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuweka salama mpaka wakati huu, lakini pia kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kukuvusha salama mpaka mwaka wa 2025 ndani ya masaa haya machache yaliyobaki kufikia mwaka huo wa 2025. Lakini pia Mwenyezi Mungu aweze kuwa nasi sote kwa pamoja ndani ya mwaka wa 2025, tuweze kuungana katika kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa pamoja na mambo yanakwenda sawa sawia. Muda huu katika meza yetu ya habari tunao habari inayohusu tamko alilolitoa John Heche kufuatia tuhuma nzito ambazo anapewa Tundu Antipas Lissu ya kwamba Tundu Antipas Lissu mambo ambayo amekuwa akiyazungumza ni uongo mtupu. Sasa John Heche amejitokeza wazi wazi hadharani na kumkingia kifua Tundu Antipas Lissu huku akionesha kumtetea vikali dhidi ya tuhuma ambazo zimekuwa zikitupwa kwake. Mtazamaji wangu, nafahamu ya kwamba vita imekuwa ni kali sana. Simaanishi vita ya ngumi, namaanisha vita ya kugombea kiti cha nafasi ya uwenyekiti taifa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baina ya miamba miwili ambao ni Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe. Wamekuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale, hasa wafuasi wao pia wamekuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale. Tundu Antipas Lissu ameonekana kupokea vita nzito kutoka kwa wafuasi wa upande huu, lakini pia Tundu Antipas Lissu ameonesha kushukiwa vikali na wale ambao hawamuungi mkono katika harakati zake za kukiwania kiti cha uwenyekiti taifa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kunao watu ndani ya chama hicho wamekuwa wakimuunga mkono Tundu Antipas Lissu kwa 100%. John Heche amekuwa akimuunga mkono Tundu Antipas Lissu kwa 100% tangu Tundu Antipas Lissu atangaze kugombea nafasi hiyo ya uwenyekiti taifa. Hakujiweka wazi ama hakujionyesha hadharani kwamba anamuunga mkono Tundu Antipas Lissu, lakini leo rasmi amejitokeza hadharani na kuonesha wazi wazi kwamba yupo pamoja na Tundu Antipas Lissu. Mjumbe huyo wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche ameonesha dhamira yake ya kuendelea kupigania mustakabali wa chama hicho na taifa kwa ujumla. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, leo Jumanne Disemba 31 mwaka huu wa 2024, Heche ameandika ujumbe mzito akisisitiza umuhimu wa Chadema kama taasisi muhimu kwa maslahi ya taifa na wananchi wa Tanzania. Tuna taasisi ya kuilinda, tuna nchi ya kutetea, tuna Watanzania wa kupigania. Chadema ikifa madhara yake ni makubwa mno kwa nchi yetu, aliandika Heche. Katika ujumbe huo, Heche amemwelezea mwanasiasa mashuhuri na makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Antipas Lissu kama kiongozi mwadilifu, mkweli na mwenye uwazi wa hali ya juu. Lissu sio muongo, ni mkweli, mwadilifu na muwazi, aliandika, akionyesha imani yake kubwa kwa Tundu Antipas Lissu. Lissu ambaye kwa sasa ni mmoja wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, ameendelea kuungwa mkono na viongozi na wafuasi wa chama hicho. Uchaguzi wa nafasi hiyo unatarajiwa kufanyika Januari 25, 2025 na unatazamwa kama moja ya matukio muhimu katika historia ya chama hicho. John Heche ameibuka na kumtetea ama kumkingia kifua Tundu Antipas Lissu kufuatia tuhuma nzito ambazo amekuwa akizipokea Tundu Antipas Lissu kutokea katika sehemu tofauti tofauti juu ya yale ambayo amekuwa akiyazungumza, na watu wamekuwa wakiibuka, wengine wanachama pamoja na viongozi wa chama cha Chadema na wengine watu wa umma, na kusema ya kwamba Tundu Antipas Lissu ni muongo. Hivyo kwa jinsi ambavyo umesikiliza maelezo haya na maneno haya ambayo ameyazungumza John Heche, ni wazi kwamba amemkingia kifua Tundu Antipas Lissu kwa kusema kwamba Lissu sio muongo, ni mkweli, mwadilifu na muwazi. Lakini pia kwa upande mwingine, Tundu Antipas Lissu ametangaza kuhutubia taifa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025 saa 6 kamili mchana. Makamu mwenyekiti huyo wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ametangaza kuhutubia taifa kesho tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 saa 6 kamili mchana, ambapo tutahakikisha kwamba tunakusogezea taarifa pamoja na matangazo yote juu ya hotuba hiyo atakayoitoa siku ya kesho Tundu Antipas Lissu. Lakini pia nikukumbusha kwamba John Heche aliwahi kusema tarehe 21 Disemba mwaka huu wa 2024 kwamba tuna jukumu la kihistoria la kuhakikisha tunaipatia nchi yetu chama mbadala na serikali mbadala itakayowatumikia watu na kuwaondoa katika umaskini wa miaka 63 ya uhuru. Serikali na chama kitachopinga rushwa bila aibu, chama kinachochukia umaskini, chama kitakachoongoza na kutumia rasilimali zetu nyingi kuendeleza watu wetu. Ndio maana tumekaa kimya kuepusha mpasuko zaidi ndani ya chama katika kipindi hiki cha uchaguzi. Hata hivyo, katika wakati mwafaka na muda sio mrefu nitazungumza na kutoa mwelekeo wangu katika jambo hili kubwa. Nimepata jumbe nyingi, simu nyingi, na wahakikishia Watanzania na wanachadema kwamba nimewasikia na nitazungumza. Maneno hayo John Heche aliyazungumza siku ya tarehe 21 Disemba mwaka huu wa 2024 kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter. Hii ndo habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, mtazamaji na mfuatiliaji wetu, na tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe na endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Tukutane tena katika habari nyingine.